Karibu kwenye chaneli yetu ya Episode TV, kipindi chetu cha mikasa. Karibu, nikukaribishe sana.
Kwa jina naitwa Ilole Elman, na historia yangu ilionikuta nataka na nyinyi niwapatie kweni sambamba na mimi kuwa tugeza kusikiza hii story. Na yatokea kijiji kimoja kinaitwa Bariadi. Hiyo historia nawapa mimi historia yangu mimi kama mimi. Nilikuwa na mke wangu, tumekaa naye muda mrefu sana, hatujapata nini mtoto. Kulikuwa kuna kijiji chetu kipo hapo nyuma, njia kutoka, ukiwa unatoka Bariadi huko unakuja kama Mwanzo, kuna sehemu inaitwa Ichobela. Huko Ichobela ndipo chimbuko la babu yangu mimi na bibi yangu, wote wanaishi huko. Sikujua tatizo la mimi na mke wangu ni nini, hatupati watoto. Ugomvi kila siku ndani ni wa mtoto. Mke wangu hana raha, kisa ni mtoto. Kanisani nimeenda, mtoto hakuna. Kwa waganga nimeenda, mtoto hakuna. Na ikiwa ndani amani haipo. Fikiria kweli. Siku moja nikakaa nikawaza, kule kijijini kwetu Ichobela si bibi yupo na babu. Nilishaenda nyuma hapo kwenda kwa waganga wawili, wakaniambia tatizo lipo kwenye ukoo wako wewe. Tatizo alipo kwa nani? Kwa mke wako. Umenielewa msikilizaji au msikiaji au mtazamaji? Naomba tuwe sambamba kusikiliza hii story. Ni ya mkasa kidogo. Umeona? Nikawaza kule kijijini naweza nikapata tatizo langu likapata muafaka. Ikabidi nimwambie mke wangu, mke wangu twende kwetu tukasalimie wazee, alafu tuangalie tatizo ni nini, chimbuko langu lipo kule. Mke wangu anajua stori ya kijijini kwetu kule, kwamba kule akienda mtu ikaonekana nyota yake nzuri hatoki wala chomoki, akawa na hofu ya kwenda wapi? Kijijini kwetu. Lakini unapojua mwanamke waga anaga neno, yani katoka kwenye ubavu wetu. Unapombembeleza kama mtoto, ukimbembeleza anaelewa. Nambembeleza mke wangu, kwa vile na yeye ana uchungu wa hicho kitu, tatizo alijue. Tukamua twende tufunge safari, twende wapi? Kijijini Ichobela hapo Magu, ndani ndani huko. Ni noma, ila haitishi, haitishi, ila ni noma. Umeona? Tukaenda mguu wangu mguu wake. Nakumbuka kwa siku ya Jumatatu. Siku ya Juma ngapi? Ya Jumatatu. Tukatoka hapo nyumbani hapo tulipokuwa tunaishi mimi na mke wangu, tukaenda kijijini. Kijijini Ichobela. Tukamkuta kweli bibi yupo, akafurahi sana kutuona, akacheka sana. Akasema, mjukuu wangu umetukumbuka?
Nikamwambia ndio bibi, nimewakumbuka, nyie ndo wazee wetu. Babu yupo wapi? Babu yako kaenda kucheza drafti. Ndicho bibi alichonijibu. Nakumbuka mke wangu akamsalimia, shikamoo bibi. Bibi akaitikia, marahaba, za huko ni heri? Mwanamke akasema ni heri. Bibi akajibu sio heri. Sio heri, ndiyo sio heri. Sawa, mimi nikamwambia mke wangu, mke wangu nenda wapi? Nenda nyumbani. Mke wangu akaambiwa na bibi nenda ndani, chumba chenu hichi hapo. Tukapewa chumba cha nje, tukapeleka vitu vyetu, mimi na mke wangu tukaingia, tukalala, tukapumzika. Tunajua uchovu wa safari kidogo, nikasikia mlango unagongwa, konko, chakula kimeletwa, tukala. Baadaye bibi akatuita. Haikuwa vibaya, tukainuka tukaenda kuongea na bibi. Kidogo mtu akagonga konko, hodi ndani kwa bibi hapo sebleni. Kidogo kuingia, kaingia babu. Babu naye akacheka sana hivyo tuone. Umeona? Akafanyaje? Akakaa babu. Akasema jamani, kwema mtokapo? Tukamwambia ni kwema. Babu akasema sio kwema. Nilicheka sana babu alipokuwa anasema sio kwema, kwa sababu babu waga ni mtani wangu, waga nataniana naye sana. Babu akasema basi karibuni. Nilivyocheka babu akaniambiaje, unavyocheka unafanana kama baba yako marehemu baba yako. Tunajua utani wa hapa na pale. Baadaye babu aliinuka akaingia chumbani, na sisi tukaondoka, tukamwacha bibi, tukamwaga, tukaenda wapi? Ndani kupumzika. Tumekaa we, mimi na mke wangu tumeongea mengi. Mke wangu akaniulizaje, kwa nini usimwambie bibi yako tatizo linalotufanyaje, linalotusumbua? Nikamjibu mke wangu kwamba Mungu akijalia kesho pakakucha tutamwambia bibi, ndo leo tumefanyaje, tumefika. Mke wangu akaguna, akanyamaza. Tukapumzika. Kweli jioni ilipofika, mara usiku. Usiku tukala chakula, tukapumzika na mke wangu. Usiku huo sasa mida ya saa 7:30 nakumbuka, mida inaelekea saa 7:30 hapo, dakika 28 29, ndani ya pala michanga, sio michanga, tunamwagiwa, watu wanacheka, ni vicheko vya hatari vya kusisimua, alafu mtu anaocheka hatumuoni ndani. Sasa ikawa ni taharuki ile ya kuwaza nani hivi na hivi. Mke wangu akachungulia dirishani, Akaona nje vitu vya hatari, akaniambia mume wangu njoo uone. Na mimi nikachungulia, nikamuona babu yangu mimi na bibi yangu wamechafuka madamu, yani ni hivi, ukiangalia makucha amekuwa dudu, yani madudu sio madudu, yani mamtu sio mamtu. Huku nyuma ukiangalia na wengine hivyo hivyo wanacheka, wanafanyaje na mizinga ya mioto ile. Nikashtuka baada ya kumuona bibi na babu pale Ichobela, hicho kijiji ya hiyo sehemu inaitwa Ichobela Magu ndani ndani. Niliwaza nikawazua ni jinsi gani kumbe bibi na yeye ni mshirika wa hivi vitu, ana imani hivi vitu, babu na yeye. Ndio maana maisha wanaoishi, nawaita mjini, nawaita kwangu tuishi, hawataki, kumbe wanapenda hivi vitu. Mke wangu alitetemeka, jasho linamtoka, watu wanacheka gigi, mavishindo ya hali ya hatari, kenebati hatulali. Nikasema ndio ukoo wangu mimi. Laiti angekuwa ndio huyu mwanamke ndio ukoo wake, sema kweli ningejivua kwa nilichokiona. Ndani nikasikia jina langu linaitwa Ilole. Mtu anaoniita simuoni. Chungulia dirishani, hamna kila kitu. Yaani hamna kitu. Mke wangu kasikia anaitwa Mwajuma. Hamna mtu. Mara tunachekewa sana mle. Miruzi inapigwa usiku. Filimbi zinapigwa, watu wanacheka sana kama wanatu. Hofu kwetu imetujaa huo muda, jasho inatoka. Hakuna siku kama ile iliyonitoa hofu kwa kuona kumbe haya mambo yapo. Uchawi ndugu zangu upo, na uchawi unatisha. Pindi inapoingia giza ni hatari. Kidogo tukapumzika, ile hali ilivyotulia. Historia hii nao hapa mimi imenitokea na ndio shahidi. Wewe kuwa sambamba kuisikiliza tu, uone wapi nilipokosea ama wapi napoenda sawa. Umeona? Paka kucha asubuhi yake mwanamke kanuna, anachotaka yeye arudi wapi? Nyumbani, na ikibidi tena pitiliza kwenda kwao. Na mimi sema kweli nampenda sana mke wangu sana, sikutaka aende kwao wala sikutaka nimpinge anachosema, bali nilimwambia kitu kimoja: unanipenda ama haunipendi? Alichojibu nakupenda. Nikapumua. Unanipenda. Sasa kama unanipenda, bona unataka uniache huku wakati huku tumekuja mimi na wewe? Asubuhi hiyo bado hatujafungua hata mlango, nipo mimi na mke wangu ndani. Mara kidogo nikasikia mtu anagonga mlango, kong kong kong. Kwa hofu tukauliza, wewe nani? Wote mimi na mke wangu. Si ni ile hofu. Sauti tulioisikia ni bibi. Bibi. Nikamwambia mke wangu kafungue, kamfungulie bibi.
Mke wangu akaogopa kwenda kufungua kwa sababu anaogopa jana usiku alimuona. Utaficha vitu vingi, ila sio pembe la ng'ombe wala mimba, itakuwa tu. Ndio maana kuna ule msemo, hata chura na kitambi lakini hana kazi. Maneno ya wahenga, hata chura na kitambi lakini hana kazi. Profesa J alikwambiaje? Usiamini kila kitu ambacho macho yanaona. Wangapi wana magari na kumbe yote ya mkopo. Kwa hiyo sio kila unachokiona kinaweza kikawa sawa ndani ya macho yako. Akakataa mwanamke kwenda kufungua ule mlango. Mimi ikabidi niamke, nikafungua mlango, kumfungulia nani? Bibi. Bibi nikamfungulia mlango. Sura ya kwanza kuiona mle ndani ilikuwa ni yangu. Nilomfungulia nini? Mlango. Bibi kanuna. Mimi nilichofanya ni kumsalimia. Bibi akasema kwamba malizeni hapo mje na wahitaji jikoni. Nikamwambia sawa bibi. Bibi akaondoka, mimi nikarudi ndani kwa mwanamke. Nikamwambia mwanamke wangu kwamba bibi anatuita, yupo jikoni. Mke wangu akakataa, akasema mimi siwezi kwenda. Mimi nikamwambiaje mke wangu, kwa nini tusiende? Tumeitwa wewe, twende. Kubali wito, kataa. Mke wangu hakuwa mbishi tena baada ya kumwambia hivyo. Akasema twende. Tukaenda paka jikoni alipokuwa hapo bibi. Mimi na mke wangu tukaenda wapi? Jikoni alipokuwepo bibi. Bibi tukamkuta anachoma viazi. Bibi akatuambia kaeni hapo pembeni. Tukakaa kidogo, babu naye akaja akakaa karibu kwa bibi. Bibi akaniambia kwamba mbona uso wako unakuwa una mashaka we na mke wako, kuna nini? Mimi nikamjibu bibi. Babu huo muda naye akachukua kiazi akaanza kutoa yale maganda yaliyochomwa, kimechomwa, naye akawa anakula. Huku bibi akiniambia kwamba mbona uso zenu zinakuwa kama zina mashaka. Nikamwambia bibi kwamba uso una mashaka, tuna matatizo bibi. Bibi akasemaje, mbona mara ya kwanza mlisema ni salama? Je, kuna nini? Matatizo gani haya yaliyotokea huko? Nikamwambia bibi, mimi na mke wangu hatujapata nini mtoto. Nimejaribu kwenda huku na kule, nimeenda kanisani, nimeenda kwa waganga, tatizo anasema lipo kwangu. Babu akacheka sana baada ya kusikia kusema hilo tatizo lipo kwangu. Nikamuuliza mimi babu kwamba babu, mbona unacheka? Kwa nini baada ya kusikia hilo tatizo lipo kwangu unafurahi? Babu akasema ongeeni na nani? Na bibi yenu. Yes, ndo umeanza naye. Sawa. Ni wewe ndio umeanza naye.
Acheni muongee naye. Kweli tukaendelea kuongea na bibi. Bibi akasemaje, tatizo hilo tuliloambiwa, niloambiwa mimi na mke wangu, ana uhakika kama lipo kwangu ama kwake. Babu akacheka tena. Babu akamwambiaje, bibi, kwa nini usimwambie ukweli? Babu akamwambia, nyamaza, umeshindwa kumwambia ukweli, ngoja mimi nimwambie kwamba baba yako ambao ndo baba yangu mimi na mama yangu ambao ndo mama yangu mimi walienda wapi? Kwa mganga. Walikuwa wanataka nini? Mtoto. Na mtoto mwenyewe ambao ndo mimi, mke wangu akiwa na yeye anasikia. Mke wangu akamwambiaje, babu, unachosema kweli? Mimi nikamshika mke wangu nikamwambia nyamaza. Umeona? Kumbe mama yangu na babangu walienda kwa mganga na wenyewe walikaa muda mrefu bila kupata nini? Mtoto. Kipindi hicho mama yangu yupo wapi? Hicho kijiji nakwambia Magu Ichobela ndani ndani. Magu ndani ndani unapapata sehemu panaitwa Ichobela. Walienda kwa mganga. Walivyoenda kwa mganga wakaambiwaje? Kabla ya kuongea tatizo, mganga yule aliwaambia, nyie tatizo lenu nataka mtoto. Hizo ni kama laana za kulisi za ukoo. Mtoto mama anapokufa ama anapokuwa na laana zake, baadaye zinakuja zinahamia kwa mtoto. Mtoto lazima alisi, kuna zile lisi za laana za ukoo. Ndio maana mtu anaweza katika jina Yesu navunja laana za ukoo. Umeona, anavunja vile vitu ambavyo vya kulisi. Babu akaanza kutiririka. Kumbe wazazi wangu walikuwa hawajapata mtoto kwa muda mrefu. Walivyoenda kwa mganga wakaambiwa tutawapa mtoto, ila mpaka mtapomwona mtoto baadaye mtakuja mfanyaje? Mtoe shukrani yenu. Na huyo mganga alikuwa ni mchawi. Mchawi, na hawa bibi zangu na babu alikuwa chama kimoja na yule mganga. Umeona? Sawa, tukaenda tukapewa dawa. Nikaambiwa kila kabla ya tendo naipaka kwenye kichwa cha ume wangu, nafanya naye mwanamke, ndio tutapata nini? Watapata ujauzito. Kweli bana. Unaambiwa bibi babu sapo alivyokuwa anatusimulia mimi na mke wangu kwamba kweli mama yangu alipata nini? Mimba, na alinizaa. Wale wachawi walikuwa wanakuja nyumbani kwa mama yangu kutaka nini? Ile sadaka ambao walisema wataitoa. Anaambiwa mama atoe sadaka na baba. Mama alikataa kunitoa, ila baba alikubali. Umeona mama alivyo na upendo. Ikawa ni mishe pale, wachawi na mama na baba wote wawili. Baba na mama wakamua warudi kwa yule mganga. Babu alipokuwa anatusimulia, tupo mimi na mke wangu.
Pamoja na bibi jikoni hapa, umeona. Wakarudi kwa nani? Kwa mganga. Mganga kawaambiaje? Si mmeshindwa kutoa ile zawadi mlioambiwa, mlikuja wawili, basi nyie ndo mtafanyaje? Mizimu imekasirika,